Morning to Kenyan citizens. Welcome. This is the current affairs segment and happy new month. This is your trusted source for the latest news, insightful discussions and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho in studio, we'll dive into the latest headlines and we uncover the stories behind the news. Stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, happy new month.
Yeah, happy new month too.
How are you feeling to me in April?
Ah, nasikia niko sawa.
You feel blessed?
Yeah, I feel blessed.
Excited?
Sikia kuingia na nguvu mpya kabisa.
Kabisa.
Yes.
Unasahau sasa ndio sasa watu participation ya budget watu wataanza kuambiwa participate. You ready?
Ah, sasa saizi wajipe nguvu zaidi tunapoingia kwa mwezi mpya.
Wajitie moyo.
Hiyo sasa isiwe ni tisho. Yes.
Wakuwe ready kabisa.
Ah, let us be ready.
And expected for anything? Because it is our country.
In case in any circumstance, eh? Ukwe, we bora uko strong. Hakuna kitu itakushika hata kidogo.
Definitely.
Yes.
And being a new man, lazima tupe watu an encouragement, an inspiration, a motivation to keep them moving.
Yeah.
Unaona, kama mtu alipoteza hope, unaona, in the month of March, at least April akuwe na hope.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
And the verse of today comes from Isaiah 43:19, and it says, "Behold, I'll do a new thing, and now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert."
Wow.
You know, what a good verse for, as people start the month.
Especially wakati tunaanza mwezi huu, it's one of the best verse.
Yeah, imagine God saying that He'll make a way in the wilderness.
Yeah. Yes.
Now, in our real life experiences, the things that have not been working out in our lives, either financially, spiritually, family-wise, kwa kazi, everything.
Yes.
God is going to make a way, Mr. Kimotho, and change even in our country itself, God is going to make a way.
In everything, in everything. And actually now the best thing is that these words are from God, because the word of God.
Yeah.
Unajua sasa now, and then the other thing is that there kuna ile assurity ya despite now whatever you're going through. That's why unaona atakisema even kata kwa in a difficult situation. That is now vile wanasema desert, in our other life is, in any difficult situation, in the struggles that we are going on, hata kama the economy, personal life and so many other things, just know that God will make a way, and especially in this new month.
Yeah. Yeah, the struggles. Yeah. Yeah, in this new month. And our declaration for today is that may this new month bring fresh beginnings and divine favor upon your life.
Yes.
And still, I pray that we pray together with Bwana Kimotho that every closed door, it shall open and every obstacle shall turn into a stepping stone. May it happen, Mr.
Amen.
Kimotho.
Amen. Amen.
And people shall walk in divine health, prosperity, and peace. Even in our country, we pray for peace and prosperity.
Hallelujah.
Again, God will grace you and sustain you in His presence, and He's still going to guide you in this fresh new month. God is going to guide you. You walk according to His will and to fulfilling the purposes that God has for us. Remember, this is a year of divine establishment. God is going to establish you. And may this season be a season of breakthrough, transformation, and answered prayers. Welcome to the month of April. And now,
Hallelujah. Amen. It's a wonderful declaration.
and yeah, lazima hizo zote zihappen.
Yes. Ah, hiyo sasa hata nimesikia imesink, nimesikia imeingia sasa.
God has given us the authority to speak.
Yes, yeah. Exactly.
Yeah. And now today being, we have the current affairs segment, Mr.
Yes. Yeah.
Kimotho, and we say this is where we break it down. Na lazima watu wakuwe updated of what is happening. Because we say Kenya is a 24/7 country.
Yeah, indeed it is. And these are some of the things ambazo zinafanyika hapa. So it is always good now to tell the people what is happening and what is there.
Yeah, I have my Daily Nation.
Yeah. I have the Standard newspaper.
Where the top stories, leo stories ni gani?
Leo, before to dive into that is the hot politics ambazo zimekuwa hapa.
Because hakukosi hot, politics never sleeps.
Yeah, every day iko. That is, there is a story ambayo wamehighlight hapa kwa Standard newspaper that is on human traffickers. So the rogue recruitment agencies continue to operate with impunity, preying on the unsuspecting victims and selling fake dreams that quickly turn into nightmares of forced labor, violence and captivity.
We expose, that is the agencies fueling the human trafficking machine that ruins life, inflating untold suffering on the families as government turns a blind eye. So there are three, kuna watu watatu ambao wamewekwa hapa, the images ziko hapa, na hao wote ni recruitment agencies. Because kumekuwa na zile kazi ambao wanaambiwa just come to our agent, tutakuconnect na kazi kule nje, tutafanya nini, tutafanya nini. Actually hata last week niliona kuna one of the agency ilibidi watu warudi kule waende wa claim pesa zao.
Yeah,
And that lady now was also arrested na akapelekwa kule kotini ndio aweze kuwarudishia pesa zao, because unaenda pale unaambiwa tutafanya hii, tutafanya hii, kumbe ile visa ambayo watu wanatafutia ni ya kuvisit, because unafurahia sana.
it's true. Visa ya kuvisit Mr.
Yes.
Kimotho ndio unataka ya kazi.
Unafurahia sana, unaambiwa leta pesa, unaenda kwanza, unajua kuna kuwa na training.
Yeah, there's a training, I think for 2 weeks.
There is always a training, maybe 2 weeks or a month, and you are paying for it.
Yeah. Or a month, yeah.
Unaenda unaambiwa ni nchi fulani unaenda, eh. Sasa hii nchi lazima ujue hii nchi vile inakaaga, vile system zao ziko, lazima tukufunze. So wanakufunza, wanakufunza, wanakuambia, wanakuambia, then unarudi unawalipa hiyo pesa yao, then unarudi unalipa the visa ya kule. Then sasa kumbe kufika kule unakuta tu ni ya kuvisit peke yake.
Na ulikuwa unataka kazi.
Hiyo ukienda kule unaanza kuambia hapana nini nini, ukikaa kaa ukiamua kumaneuver kidogo kidogo unadeportiwa unarudi. So kuna actually hata kuna wengine walikuwa wamesema walienda na ikabidi wadeportiwe back now to the nation. So kumekuwa na hizi agencies ambazo zimekuwa pale and it's very interesting because there is no way agency kama hizi zinaweza kuwa zina operate bila kupatiwa license na the government na bila the awareness now of the government.
Yeah, it's true.
So that's why unaona hapa nao gazeti ya leo inajaribu ku highlight kusema the government turns a blind eye. So it means that the government, according now to how the people feel, is that bado wanafeel ya kwamba the government should do enough in order now, to avoid, so many Kenyans kukuwa squandered their money, their time and their resources, and also hawa watu wanapatiana false hope, which is also not good, because pia unaona pia inaleta trauma,
Yeah, too many people and families.
yes, ina affect watu.
Unajua, kuna watu wameuza mashamba yao wakalipia hiyo Mr. Kimotho.
Yes, I remember kulikuwa na ile scandal bado ilikuwa kule Eldoret. Watu waliuza mashamba, wengine kuuza tingatinga, wengine wakafanya nini, then kufika pale info, mambo ikaenda ikageuka. But hiyo ya kwanza walikuwa wamekaa I think for a year, because walikuwa wameenda kule kusomea. Then wakaambia sasa government yenu haijalipa school fees, rudini nyumbani mkaleta school fees.
What a sad.
So ikakuwa ni challenge na wazazi walikuwa wameshalipa. So now you find that in this situation still the same thing is still happening, and we don't know now why the government haija come up on board, because now it is supposed to intervene. Because you remember now kumekuwa na so many other cases zimekuwa pale, Wakenya wanakuwa na, unakuta Wakenya wameenda wamekwama kule sababu ya shughuli fulani, and yet the government should now be doing something, eh? And you remember unakuta sasa kama hapa unakuta kuna mwingine amesema alipa 150,000, mwingine alilipa 200,000.
Ni economy.
You can imagine hii economy.
And they things are tough out here.
So this lady anasema she claims to run, that is now the agency wana claim that is wana run various offices hapa Nairobi na Dubai. So unaona sasa hii ni ile agency ambayo na unajua sasa ukienda pale ukikuta zile awards zenye wamepewa na our government, which needs to be verified, eh. So unaona inapatia yule mtu confidence ya kwamba kumekuwa huu, kumekuwa huu. Nadhani pia unaweza kuta ya kwamba maybe kuna a few of them maybe wamepata kazi through the same agencies, ile sasa ya maybe ya kugain confidence kwa wengine.
Yeah, kwa watu.
But sasa inafika mahali maybe hata nao wanashindwa sasa kufanya kuendelea na hiyo recruitment, but bado wanashawishi watu wakuja wajoin. So it's something that has been highlighted in Standard newspaper page 4 and also page 5.
Imechukua pages mbili.
Yeah, imebidi ichukue page mbili.
What a sad story.
Imebidi ichukue page mbili kwa sababu ya hayo mambo, na and also pia at the same time still connecting the same story pia page 6. But page 6 now pia iko na another interesting story. Family appeals for help for kin jailed in India.
What?
So there is this lady anaitwa Judy Wangechi Ngahu, who is currently held at that is Sabarmati Central Jail in that is kule India. Jane Wangechi was arrested in India in 202 after being found with 4.2 kilograms of cocaine. So her family is fighting for her freedom, claiming she was unwittingly used as a drug. That is a mule. Eh? So what is happening here? This is also another case. Because now, ujue now kuna hizi agencies ambazo zina connect mtu kwenda nayo kule. The same case pia tulikuwa tumeona na the other lady ambayo alikuwa released, that is kule Vietnam, na alitumiwa na the same agency kwenda, then akapatiwa another bag. So unaona bado kuna issues ambazo zimekuwa pale.
Yeah.
So this is also another Kenyan ambaye amekuwa trapped pale. And I remember that is the Prime Cabinet Secretary alikuwa ametoa a data ya kuonyesha the Kenyans ambao wamekuwa held outside our nation. So we are really hoping that the government now should come hand in hand. The Ministry of Foreign Affairs should come and investigate on these agencies such that they should connect with the embassies ambazo tuko nazo hapa.
Yeah.
At the same time, kama kuna hawa Kenyans kama huyu ambao amefungiwa kule, something also needs to be done also on the issue now of traveling preparations and also on other issues, because if at all such things zinafanyika, na ukumbuke ya kwamba tulisema kama hawa wali travel, walitoka outside our, that is our airport, kufika kule mahali walifika destination wakapatikana na hii.
Yeah, it's true.
So it also shows that there is pia some issues of insecurity also in our airport.
Yeah, it's true.
So something needs to be done on that ministry such that to avoid all these cases. Yeah.
And away from that, now let's dive into the agriculture itself, Mr. Kimotho.
Wow.
Now you can see at the last page of my Daily Nation, wameandika state replenishes cheap fertilizer to end shortages. That is sad.
It's very sad.
Because the PS says that ministry had planned in advance, but the demand had outstripped supply. And let me read a little bit of what they're saying.
Okay.
The government has started distributing subsidized fertilizer to address biting shortages as farmers rush against time to plant the onset of the long rains. Agriculture Cabinet Secretary Mutahi Kagwe yesterday said 100 of trucks has started delivering fertilizer to the nation's cereals and produce board depots across the country to meet the high demand. So they're saying that 200 trucks, they'll be supplying the fertilizers, Mr. Kimotho.
It's very unfortunate, eh?
Yes.
Because there was a system, eh? I think inaitwa KIMSA. I think kitu kama hiyo, just in form of, I think, something, eh? This system ilikuwa ya kuweka farmers kwa the data ya government in the Ministry of Agriculture, na ilifanyiwa hivyo in all areas. Kuna entrepreneurs wamekuja kwa kule mashinani wakachukua data ya wakulima. Pia tumekuwa tukiona extension officers wa agriculture wakifanya hiyo kazi yote, wamechukua data yote wameweka. In fact, nilikuwa naona jana ilikuwa inasemekana it's kind of the registered farmers are 5.2 million.
Yeah.
So inamaanisha that the government already ilikuwa na hii figure. So kwa nini wameleta less fertilizer? Because wakati mtu anachukulia hii data anasema ako na acreage ngapi, kama ni 5, 10, 15, 1, 2 hivyo. Sasa ndio sasa wakifanya procurement ama wakileta hizi fertilizer, wanajua wanaleta kwa sababu ya nini, a certain number. So wakati kunakuwa na shortage, it also shows that also on their side pia kuna mahali kuna laxity, because afadhali hata zingekuwa mingi wasema wakulima that is hawakujii fertilizer.
Yeah.
And that's why unaona sasa kama hawa wakulima, because the most affected wengi, hata nilikuwa naona maybe ikiwa highlighted pale ni mambo na huku Rift Valley, mtu anaenda long distance kutafuta fertilizer.
Fertilizer, yeah. That's sad.
Yeah, because unaenda so many mileage kwenye kutafuta fertilizer, and yet zinafaa ziletwe to the nearby NCPD, that is stores zenye tuko nazo around. So it's very unfair because kama saizi ndio wakulima wanakimbizana ndio waweze kupanda, na unajua nao nini, kukikuwa na hizi shida ambazo ziko nazo saizi, inamaanisha pale kuna mahali kutakuwa na shortage ya chakula.
Sasa if there is shortages and they're saying the demand is too high, kwa hivyo supply it's either itakuwa low ama prices zitapanda.
Now that is a challenge. So
It's only that they don't want to be straightforward, waambie watu prices za fertilizer zitapanda, Mr. Kimotho, juu probably wanaweza toa mambo ya subsidies itself.
do you know hata hawa wakulima hata hawakuwa na shida na bei. Shida yao ilikuwa haipatikani. So
That is an irony.
yes, hata hawakuwa na shida na bei ati sijui nini, because already watu wako used na the system, already watu wako used na vile mambo yako, because kama saizi unakuta si watu wengi sana saizi wana rely so much na government. Watu wengine Wanataka waprovide whatever they need, na kama saa ni hao wakulima wapatiwe, wao waende kwa mashamba yao, waende walime. So that is all that they need. So it's something that the ministry needs now to advance. It needs now to look on the priorities, and that's what tulisema ni vizuri wanakuwa wanajipanga, because it's very unfair mambo ya fertilizer kama saizi na inahitajika kupanda. So unaona hii season ikiondoka, utakuwa umekwaza yule mkulima.
Yeah, it's true.
Yes.
That is sad.
Yeah, it's very sad.
And away from agriculture, Mr. Kimotho, usually say politics never sleeps.
Ah, kabisa.
Politics, sijui politicians usiku wanakuwa wakifanya nini? They don't sleep.
Ay, nilikuambia ukikuta ukute tu siku moja tu ati hakuna politics hivi, hakuna hata moja.
Hakuna politics.
Hebu tuanze kuangalia either tuko nchi nyingine ama tuko wapi ama something is wrong somewhere.
Maombi. Yeah, on the Daily Nation, that is page 1. They have written that Ruto's bombshell. And they're saying that wameandika politics in red, highlighted in red, and they say President William Ruto has, for the first time, revealed the behind-scenes intrigues that led to the impeachment of Rigathi Gachagua, that is the former deputy president, claiming that his former principal assistant demanded to be paid that is 10 billion, Mr. Kimotho, even as he picked incessant, that is quarrels with MPs and government officials. And as the head of state starts his charm offensive in the mountain today, he faces uphill task. The same that is on page 6 and 7, but on page 1, Mr. Kimotho, wameandika that is 5 points on what the state said. That is the president, the head of the state. And anasema number 1, I nominated Rigathi Gachagua as my running mate against the wishes of a majority of Mount Kenya MPs. Could that be true? Mr. Kimotho, could that be true?
Unajua now the issue is kama haukuwa pale, you only rely on what now is being said, because this is now the story ambayo imekuweko tangu ile siku, especially wakati now ilikuwa during campaign. And kulikuwa na hilo sehemu ya kwamba ilibidi nao wafanye a vote, because kulikuwa na a number of people ambao walikuwa listed that is Okwe, that is the running mate now the president, Na kukaenda that is mchujo mchujo, then sasa wakabaki wawili. So kulingana na vile stories zimekuwa kule, So kwa kuwa na that is Kindiki na kwa kuwa na Gachagua.
Stories zimekuwa.
So Kindiki akachaguliwa na the MPs. Now this now in fact the words ambao president pia alisema jana. So na akasema I think 20 something MPs wakasupport that is Kindiki.
Oh, yeah,
And like 5 wakasupport Gachagua. So the president yeye mwenyewe jana akasema kulingana na the situation of the analysis, akaona anaweza shaukiwa ya kwamba anatembea sana na vijana. So in fact that was a statement that in hivyo yeye ndiye alisema. So akaona ya kwamba inaweza onekana ya kwamba sasa yeye hii serikali yake sana na hao vijana nafaa awafanyie mentorship, awalete kwa uongozi. So now he had now to opt now for Gachagua, na yeye mwenyewe akaenda akawashawishi. So now akarudi akasema now the MPs wale ambao walikuwa pale wakamwambia now because now hiyo sasa ni decision yako, just go and make it. So wakati now sasa alinominate na akasema sasa ni Gachagua, so sasa hapo ndio akafanya nini? So he was just trying now to justify himself vile Gachagua alikuja na pia vile aliondoka.
Alitoka. And number 2, and he said, upon winning the elections, former deputy Rigathi Gachagua was always quarreling. He never helped me to defend the government. He quarreled blogger. Blogger amesema that is Dennis Itumbi, my personal assistant. Mr. Kimotho, unasikia series inafichuliwa.
Tunataka zote zitolewe, zote.
Zote zifichuliwe, but the problem hatuwezi jua kama ni ukweli, we probably is defending himself because ako Mount Kenya.
Zote zifichuliwe. Tungetaka zote wafichue, watoe maneno yote waziwazi. Hata angesema vile walitegua ile mitego yenye Gachagua alikuwa ameweka kule State House, yote waseme vile walitegua yote. Because sasa now the issue now kwanza sasa kurushiana maneno saa hizi inamaanisha ya kwamba somehow some of this information ama some of this thing it was true wakati walikuwa wanaendelea pamoja. So ikafika mahali sasa ikabidi nao sasa ni kama sasa ile Tu ili burst mahali kama ile tukibaluni inafika mahali sasa ina burst.
An explosion happened.
So inamaanisha walikuwa na indifference zao from the word go. Na yes,
And now number three, he said, the former deputy demanded that all Mount Kenya MPs should kneel before him. Kwani ni time ya Farao? Should kneel before him or else they would lose their seats. I stopped two other plans to oust him. Sasa ni season ya Farao imerudi.
I would wish that information ingetoka na somebody else, but
Yeah. Au wenye waliambiwa wa kneel down waseme instead of the president saying that.
hao ndio wangesema. Na actually, because unajua, in case of anything ikifanyikia an MP, iwe hata ni person ama anything, huwa anaiforward kule kwa the National Assembly because wamepewa hiyo mandate, because now kwa sababu ya ile kazi wanafanya, unaweza kuta kuna mtu, kuna mambo inaweza mfanyikia pale.
Yes.
So there was no single time tumeona mbunge akikuja kusema ya kwamba niliambiwa lazima nipige magoti ndio nifanye kitu fulani.
What if they were scared? They were scared of losing their jobs.
No, in parliament, do you know a member of parliament hawezi kuwa arrested in parliament?
What if? Yeah, but what if they alikuwa scared?
You cannot.
Probably. Let's say that.
So it is maybe unaweza sema scared, eh? But sometimes inafika to a point, inafika to a point ya kwamba unajiexpress wewe mwenyewe because of the issues ambazo ziko mbele yako. But at the same time, because hatujui, kwa sababu hii ni maneno yao ambao hao wenyewe ndio wanachocheana na kusema, but some of these factors sioni mahali zina basis ya kutusaidia.
Hauoni. Hauoni mahali uwezekano.
Hakuna mahali zina basis, ina uzito fulani, because tungetaka kujua ni uzito gani ambayo ilikuwa ya kuweza kufanya nini.
Number four, he said that that is the former deputy president Rigathi Gachagua asked for that is 10 billion, threatening that he would make me, that is what the president said. No, I'm quoting what the president said, that he would make me a one-term president. I refused the blackmail. Asking for 12 billion.
Unajua sasa the issue is some of these things ni hao ya wawili walikuwa pale, so it's something ambayo it is only the two can be able to prove it, because kila sasa unaona sasa president anasema huyu aliniitisha hii.
Oh, really too? Na wanafichua.
Haya, during the impeachment nayo pia tulikuwa tunasikia kulikuwa na sentiment ya kwamba naye Gachagua alikuwa amepromisiwa another huge amount of money ndio aweze kuresign. So unaona hizi tu ni information ambayo inacome. Kuna ingine inakuja ku counter attack ingine, kuna ingine inafanya nini, but I would wish that the office should be respected, because the presidency office should be used very well, because it is one of the office ambayo iko na determinant factor on it, especially in our nation. But according now vile tulisema ya kwamba our nation saizi iko full of politics, so hata vile president anajibu hii, anaijibu na ana respond politically. That's why unaona hizo some of these statement, you find it so hard to rely on them. Yes.
And bado anasema that number five, the former AG and the former Public Service Cabinet Secretary, Muturi, Justin Muturi, said he was not competent to do the job.
Because si ni ye mwenyewe ndiye alisema, ni yeye mwenyewe ndiye alisema.
Yeah.
And that is why we are saying, because some of these bases, for example, kama ni that is the former CS Muturi, kama he was incompetent, tungeona wakati wa reshuffle hangerudishwa to another ministry, angekaa kando na kupeana reason, huyu nilimweka kando kwa sababu alishindwa kufanya hii na hii na hii na hii. And I don't find it so hard to come out clearly to the people and explain it to them. So yeye aliyeko kando, baada ya kusema ukweli na baada sasa ya kuleta his own views ili ziwe considered.
And Mr. Kimotho, I don't know, there's something I think I should read. They say the 5-day tour of the region also comes barely after the president fired, that is Justin Muturi, as a public service cabinet secretary over his sustained criticism over the Kenya Kwanza administration, especially over the claims of state instigated abductions of perceived government critics. Then anasema, the president, this is what the president said: "I gave Muturi the job of AG, but he said he was uncomfortable since he had not practiced law for a long time. But I still forced him into that position." Alafu anasema, "I later gave him the job of a CS but boycotted cabinet meetings. I am the one who sacked him.
Or is the one who refused the work? Asked the president last night. And the president said, Mr. Kimotho, I am a person who believes in giving people a second chance. That's why I gave Muturi a second chance. And I also gave the former deputy president, that is Rigathi Gachagua, a second chance. Sometimes people are misjudged. It is not the end of the road for Muturi. He has a very good pension, he added. I make emotion. It is also emotional.
It's very humorous, eh?
Yeah.
Because at the same time, I don't know the second chance yenye alipatia the deputy president. We don't know.
We don't know.
But
Probably atatuambia, so unaona wameweza kufichua.
yeah, ni hao wenyewe tu wameanza kufichua haya maneno na tutayajua. But unajua sasa now he was now responding to what has been happening, na ni yeye mwenyewe alikuwa na respond one on one, that is yesterday. And unajua now the issue is that is what is the reality, and at the same time there is also what people can see and interpret for themselves. So yeye mwenyewe hata akijaribu kujustify the issue ya Muturi, watu already wameshajijazia what happened, eh? At the same time hata akijaribu kusema now the second chance ambayo alipatia DP, which we don't know, maybe it needs to be explained more better, but because aliimpeachiwa once, hakuna mahali tuliona the president maybe akiaddress his MP akiwaambia ngojeni ngojeni. So it is now their own ways, but at the end of the day kuna reality ya kwamba deputy president alikuwa impeached. The CSs wote, that is tukianzia na Linturi, tukianzia na that is now na Justin Muturi mwenyewe, na tukianzia pia hata na wale wabunge wengine wote walikuwa kwa committee, already walishatolewa. So no matter how you trying to explain it in English, watu walisha interpret in Kiswahili na yao wameshakamilisha.
Yeah, it's true. Or in Kiswahili. Because we also saw that is a close ally of Mr. A close ally to that is Mr. Gachagua. Yesterday, alisema that we have since realized that Uhuru told us, that is the former president, told us the truth about him. Now that is the current president. He warned us, but we did not listen. But I can tell you that they are now clever. They are now more clever, actually more clever. Even he comes in the region for months, it will not change anything. Even if he comes. Now the region, that is Mount Kenya, it will not change anything.
Yeah, definitely. Definitely the region is Mount Kenya, but it is very interesting because there are two fights. Hizi vita zao wakiwa wawili wanajaribu kutuletea sisi.
Wananchi sasa.
Sisi now hao wenyewe ndio walikutana wakaagree, hao wenyewe ndio wamekuwa na indifference. So mimi sioni such that their own big deal sisi kutuletea. They have been unable to resolve their own issues by themselves, so wanakuja now ku cry foul unto us, na pia at the same time trying to confuse the people, at the same time now trying also to use the same thing for lack of uncompleted projects, because sasa watu watauliza na huyu atakuja ku explain.
Yeah, it's true.
At the same time pia unaona the former deputy president, eh? In fact hata wakati alikuwa anatua, kuna mahali alitoa tu impromptu tour, akasimama na akasema there is nothing new the president has done, amekuja ku launch zile project za former president.
Yeah, it's true. Na bado walisema he has less to show.
Yes.
Yes.
Na I remember the two, the former deputy president now and our president, wali criticize so much the projects zenye zilikuwa zimefanywa na President Uhuru, na zingine wakaenda ku launch hawa wenyewe wakisema ni hawa wenyewe wamefanya nini.
Yes, that's true.
So you can see it's just an irony because now ile weapon ambao walitumia kupiga yule, it is now the same weapon ambayo now it is attacking, ambayo inawa attack. And that's unaona kuna cheche ya maneno ambayo yako hapa. And also at the same time, that's why we said that we are going to give them much time as they need.
We're giving them time, Mr.
Yes, we give them much time as they need to continue doing their propaganda, to continue doing whatever they are doing.
Kimotho. You know how change, Mr.
But time will elapse.
Kimotho?
Yes. Because
Time we lapse, that is in 2027.
once the IEBC wamemaliza kazi yao, sasa hapo ndo tutajua maneno ambayo yatakuwa pale. But for now, kwa sababu sasa hatuna alternative because hakuna mechanism ingine ambayo tunaweza tumia, because all the mechanisms zimekuwa exhausted. That is the parliament, the senior, there is nothing we can be able to do. Let us give them time tuone whatever they are doing, and then sasa tuone what will now be implemented, because I remember hata sasa huyu, that is some of the comments the Former deputy president akisema Kenya president anakuja kufanya hapa ni uongo, anakuja kufanya nini? Kuleta kwa hii.
Anakuja kwanza kurelaunch.
Yeah, it is what now yeye ndiye mwenyewe alisema. Tuliona pale kwa that is in our TV stations, eh? So it tells you that kuna huyu anajaribu nini justify, huyu naye anajaribu kudefend his area, huyu naye pia anajaribu nao kuja kuregain some mileage in this area.
It is a blame game.
Hata ukiangalia kwa interview ambayo ilikuwa jana pale, alikuwa hata ana address the journalist, anamwambia maswali ingine msiulize saa hii, wacha kwanza tuanze kufanya tour, then tukishafanya tour after hizo masiku, sasa hiyo maswali tutakuweza kufanya nini?
Yeah.
So unaona hata yeye mwenyewe alikuwa saa zingine kuna maswali ilikuwa inamlemea kidogo, kuna ingine hakuwa na majibu ya saa hiyo, kuna ingine ilikuwa inafanya nini, because kama wakati pia alikuwa anaulizwa the process ambayo ilitumika kuimpeach deputy president, alikuwa anasema yeye hayuko kwa bunge, ni wabunge walifanya hivyo na hakuna mahali aliparticipate.
Mr. Kimotho.
So that's why I'm saying whatever he's saying in English, watu already wamesha interpret in their own common language of Kiswahili, na already watu wameshajua what is happening in the ground.
Watu washaelewa.
So wakati pia hata alikuwa aliulizwa mambo ya Ndindi Nyoro, kwa nini alimtoa kwa committee, yeye alisema hiyo ni kazi ya wabunge, si yeye alikuwa pale. Then akarudi aka explain vizuri, akasema kwa sababu ya broad based government, akasema Mount Kenya imekuwa na 12 positions, akasema that is Rift Valley imekuwa na 9, I think out of 25.
Yeah.
So na the other regions walikuwa na less. So now he's trying out to justify ya kwamba some of the position ilibidi wa agree, waachanie, waachie wengine wale ambao wamefanya nini, wameweza kuaccommodateiwa. But the fact remains, even if you try to explain that ideology, the formula, the whatever was used, watu wanajua mtu fulani alitolewa hiyo positions.
And actually, bado kwa hiyo interview yesterday alisema ati when I was the deputy president under Uhuru Kenyatta, I'll go to TV stations and profile government achievements for 2 years. And nasema that the former deputy president, that is Rigathi Gachagua, never defended or articulated Kenya Kwanza government development agenda. I asked him to defend affordable housing, universal health care, etc., but he didn't. That is what he said yesterday in the interview. Mr.
Okay, but why wait for so long to explain it to us?
Kimotho. Sasa tumesema sasa ndio wanafichua siri.
Because I would wish ingekuwa kwa list ya zile agendas zenye zili impeach deputy president. None of that what he was saying was list of the agendas wakati alikuwa anakuwa impeached. Tuliona some of the issues ambazo zilikuwa pale, because I would wish kama kungekuwa na proof ya kwamba that is kulingana na the government catalog ambayo iko hapa, this is what the deputy president was supposed to do, and yet after 2 years he has been unable to do this.
Yeah, we saw.
Hiyo ndio, in fact kama wangefanya hivyo ingeweza kusaidia, but zile reasons tuliona pale hazikuwa valid na tunajua ilifanyiwa politically.
Yeah. They are not valid reason. Yeah.
Then at the same time pia yeye sasa ni anajaribu ku justify now the real thing that ambayo ilitumika na yet haiku come out in the open. So kama hii maneno ambayo anasema yeye mwenyewe ndiye angefanya nini, because tulikuwa tunaona yeye mwenyewe akituma deputy president kwenda kulaunch housing, kwenda kulaunch nini, kwenda kulaunch nini. So I don't know which any other support he was trying out to explain. But remember, at the same time ni yeye mwenyewe anajaribu kujustify kulingana na yale maswali ambayo alikuwa anaulizwa jana, because hata hawa the TV stations zilikuwa ambazo zilikuwa affiliated na Mount Kenya, so ndio unaona walikuwa wanamuuliza ya maswali na walikuwa wanamuuliza maswali kulingana na vile ground imekuwa ikiwa, because it is the same ground ambayo anaenda kupatana nayo kule.
Alikuwa anaulizwa they were tough. Yeah.
Yeah.
Hiyo ndio anaenda kupatana nao for the 5-day tour. And another story is with Kimotho.
Yes.
You can see they have written, halt MPs pay rise or rejoin Gen Z protest. That is what the Muslim preachers said yesterday. And Juliana, they say following public outcry, Senator Methu, Sifuna, and Onyonka have distanced themselves from the salary increase.
Yeah. Yeah.
And there's walisema that if they are going to implement the salary increase, which is expected to translate to more than, that is 4.4 billion shillings, as elders of the Council of Imams, we are going to protest, to join the Gen Z. Now, akasema that Kenyans are struggling with high cost of living.
Yeah.
That is what they said. No, that's true.
Nilikwambia ni mambo na timing, because kwa nini mambo ya pay rise and something na hiyo mambo yote kwa nini inafanyika saa hii?
Timing. Wanaongeza pay raise ya nini, Mr. Kimotho? Pay raise ya nini? That is the question. Pay raise ya nini? Exactly.
Unajua now the issue is we have failed to have a mechanism Ya kuweza kuregulate hii mambo yote, because unajua hata kama tuko na the SRC ambayo ina manage now the salary of all the civil servant, eh? Because at the end of the day, the SRC ikifanya their own recommendations, it is still going, bado itaenda tu pale kwa the National Assembly.
Yes.
Hao ndio wako na the final say. So hata wakiamend ama wafanye nini, hao ndio wako na the final say. But definitely ninajua tutakuwa na Kenyans ambao watakimbia pale kotini kuweza kuzuia hii, because it's very unfair for MPs kuanza kufanya mambo ya pay rise.
Pay rise, yeah.
Remember the other time pia walianza kufanyia mikutano outside their Bunge Tower, ambayo pia it is also a heavy budget.
It's costly, yes.
Sasa pia nao wanafika pale kujiongezea their own salary. Remember pia now the MCAs pia kuna wakati walikuwa na their conference kule Nairobi, na walisema pia nao wangetaka kuwe na pay rise. Hata wao walisema the same thing.
Wanataka pay rise, eh?
Hata wao walisema the same thing.
Watu wanataka pay rise na wako na allowances, Mr.
Yes, hata walisema the same thing.
Kimotho.
Na nakumbuka wako na sitting allowances na kila kitu, lakini wakati madaktari wanasema wanataka mshahara, wanaambiwa hakuna.
Wako na kila kitu. Wanaambiwa tulie.
Wakienda kwa street wanarushiwa tear gas.
The funny thing tuliona, you remember the health sector walipunguziwa pesa?
It's very unfair because, yes, because it is very unfair, because ukumbuke huyu mtu mwenye anaongezewa mshahara ako na medical cover of 10 million, dental of something, sijui nini, ako hadi na kuna kwa hadi na entertainment allowance, kuna kuwa na so many other things, gari yake inakuwa fuel and everything, and yet yeah, hey, I'm affect.
Priorities. Dental for what? Oh my goodness, entertainment. Hata mafuta ikipanda bado itakuwa fuel. They're not feeling the pain.
Unaona? So it's just a matter of priorities, because kama ungekuwa nasema hii pesa, tunataka kuwe na increment upande wa SHA, tungetaka tuone maybe hata juzi tuliona police officers pia wakicomplain kwa sababu ya their own medical cover. Kama wangekuwa wanafanya wana prioritize mambo kama hayo, tungekuwa at least tunasema ni sawa. But sana wakati when it comes to their own issues, because sasa hao wakisema wanataka kuongezewa mshahara, wataenda kudemonstrate mahali?
Yeah.
Hawata demonstrate, inamaanisha wataenda watapitisha tu. So it's very unfair, and especially wakati kama saizi tunangojea budget, hiyo timing yao, we are hoping itakuwa hiyo haitapitishwa, because the other areas ambayo tunahitaji pesa.
Yeah, it is very unfortunate that they don't empathize the taxpayers.
Yes, it is very unfair.
They don't. Kenyan citizens out there, do you think your MP deserve a pay rise? Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still on our social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Tuambie huyo MP mwenye ulimchagua, do you think he deserves a pay rise? And the way the economy is tough, sai, Mr. Kimotho. Things are expensive.
It's very expensive.
Yes.
And sometimes inakuwa, in fact hata ukisoma vitu zingine inakuwa very unfair, because hapo unaongea mambo ya pay rise. Hapa now the senators raise red flag over 87 billion that cannot be accounted for.
We're talking of 87 billion?
87 billion shillings in the 47 counties.
What?
Some of this money cannot be accounted for.
Hao wanafaa kuwa impeached. Wote.
That's a lot of money.
Yes.
Yes, because ukiangalia hapa Nairobi iko na 118 billion, Mombasa iko na 4.5, Bungoma 3.5 billion, Laikipia na yani vitu zingine hata it is very unfair.
Unashindwa kupronounce. It's painful.
It's very unfair because you can imagine, hebu imagine kama sasa one county iko na 3.5 billion that cannot be accounted for, and yet ukienda pale kwa hospitali unaona hakuna development iko pale, hakuna madawa.
Na hiyo ni pesa ya wananchi, Mr. Kimotho eti.
That is unakuta kama ni kule kwa maternity, unakuta that is wamama wanashare kitanda, bed moja iko na ngapi.
A bed, yeah.
Ukiangalia staff kule, they are not well equipped.
Madawa ya HIV imepungua, inabidi uongeze prices ikuwa expensive.
It is very unfair. It's very unfair wakati kuna hizi pesa zote zinakuwa unaccounted for, wakati pia nao wengine nao wanaenda kujiongezea.
Hiyo pesa ni mingi.
So it means we have already enough money. In fact hata kila kitu inafaa kwanza isimamishwe, tuangalie ile ambao watu wamepewa wamefanyia nini.
Yeah.
It's very unfair.
Hiyo pesa ni mingi sana. ABC inahitaji sijui 60 billion. Hiyo pesa ilikuwa inafaa iende kwa ABC. The funny thing, these are taxpayers' money. Mr.
So it's very that's what we are saying.
Kimotho.
Speaking of priorities, where should we allocate and what should we allocate at what particular time? Because sasa kama saizi unaona tumefunga shule, so I would wish unaweza toa pesa ya ku renovate madarasa ama ya kumalizia kile ambayo hawako wamemalizia kwa CBC, ama ku release the money ambayo haikuwa imereleasiwa, ndio now the headmasters, the principals waweze kucover whatever now the debt ambayo ilikuwa incurred during the term.
Watangoje shule zifungulie ndio waanze kusema tutafanya hii na hii na hii na hii.
So unaona sasa itabidi sasa tena, unaona wakati shule zitafunguliwa ndio wataanza kufanya nini? Wataanza sasa that is kuleta pesa saa hiyo. So
Tunangoje mpaka siku na pesa ya floods, tuongoje tuone zikitumika, Mr. Kimotho.
Sasa unasema pesa ya floods, na juzi mahali ambao wamekuwa affected na hunger waliambiwa hawatapewa chakula kama hawajaingia kwa system ya SHA. It's very unfair. And yet the money has been,
That is blackmail. The way the president is saying that alikuwa anakuwa blackmailed ati pay the former deputy president, that is 10 billion. That is also what is happening kwa watu wa Turkana, Mr. Kimotho.
and it is very unfair because unakuta pia kaunti yao huko imekuwa associated na some of the billions ambazo hazipatikani.
Oh, nani anaambia Wakenya? Imagine uchukue SHA ndio tukupee chakula, Mr. Kimotho.
That statement was, in fact, that statement should be withdrawn.
How does that work? And we said food is a right.
And also at the same time, the government now should take responsibility because that is a right.
Yes.
It is a right of Kenyans and everyone.
It is a right.
Hakuna yule mwingine ambaye ni mkubwa kuliko mwingine. We are all equal and on all measures should go to each and every person.
Na hata hatujasikia mbunge yoyote akicomplain about that.
Why should they complain?
They're not complaining.
Na saizi wanataka waongezewe pay rise.
Wanataka pay rise, you know.
That is now their pray. Na unajua sasa leo ndio wanarudi recess. Leo ndio wana resume. Because hizi recess wamepewa sana, wamekuwa outside sijui na mbio sijui nini, sasa tena leo ndio wamerudi. So we are hoping that some of these issues tutaona wakizi address pale. That is now to nini, kwa hiyo platform yao, that is the National Assembly.
We hope that they address. Instead ya kuongelea mambo ya kuongezewa mshahara, these are the things that they should be addressing as leaders.
Yes. It needs to be addressed.
Yeah, we have 3 minutes. What do you have there as we wind up?
So we can see now the passive opposition, that is Kalonzo Wamalwa, they demand military keep out of civilian protest. So tumeona waki criticize now the sentiments that is General Kahariri ambaye alisema na they are now trying to tell him that he should now keep off anything now to do with politics, because yeye anafaa kuwe bipartisan. He's not supposed to support any political way. Yeye anafaa focus yake inafaa ni kudefend Kenyans na kudefend now our country. So that is what now they are telling him now to keep off completely. Anafaa aweze kuiangalia sana. Pia also now pia kuna Gusii leaders split over Matiang'i and Maraga State House ambitions. Tumeona that is kuna the two leaders ambao wamejitokeza pale kwa hiyo bid ambayo imekuwa pale. Na pia naona in other news pia alarm as schools close early amid of funding gaps. So inabidi mashule, that is, wamefunga mapema kwa sababu ya ile capitation ambayo imekuwa pale. So this and so many other stories ziko hapa. You can grab that is your copy and get all these interesting story ambayo ziko hapa to do with politics, business and also sports.
Yeah, definitely. They're interesting. Yeah.
Bado iko, it is still on the highlight.
Well, an encouragement for the viewers.
Just to give them encouragement, especially when we start a new month, just to know that there is always a way, and just be encouraged in the word of God. And thank you so much for being with us. Yeah.
Yeah, thank you so much for being with us. My name is Angela Kabete. Together with Bwana Kimotho, we had an amazing time interacting and engaging with you. Again, a reminder, happy new month. I believe that this is going to be a productive and a rewarding month full of blessings. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is ICT, cosmetology, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website, that is on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. So you can reach out via the email, that is info@starkinstitute.ac.ke. Again, happy new month. Till next time, bye bye.